Nikasema jamani, kwa sababu ya watu wengi ambao wako katika DM pale wakiulizia nafasi ya kazi, watu wengi ambao wanaulizia nafasi ya kazi pale katika DM,
Mm. Okay. Okay.
ama kuomba hela.
Ama kuomba hela pale Facebook, messages.
Sitakudanganya, niko na hao watu wamejaa pale kwenye Facebook pale na hata kwenye Instagram wamejaa chungu nzima, watu wanaomba hela.
Mimi pia sana. Wengine hata kwa email wanakuambia MC Tricky, mimi nitafutie kazi hata kama ni ya kufagia hapo kwenu studio.
Yes, yes, yes. Kama unasikiliza Milele right now na umenitumia DM, sitakutaja jina, lakini basically katika kauli ya siku niko na jambo moja kwa ajili yako.
Yes. Mm. Ah, okay. Tuambie tu Mwakideu.
Jamani, huu mwaka umekuwa mwaka mgumu kwa Kenya nzima, sitakudanganya, kwa kampuni zote Kenya nzima.
Mm. Ukweli. Ukweli. Yes.
At some point katika mwaka huu tulikuwa tunasema kuna kampuni chache tu ambazo zimenufaika, zikawa zinatajwa kampuni kama zile za simu ambazo zinauza data, kwa sababu zikiuza data Wakenya wengi walikuwa wananunua internet wakikaa nyumbani.
Yeah. Wakikaa nyumbani.
Right now as we speak, hata hizo kampuni za simu mapato yao yamepungua, kwa sababu hata uwezo wa Mkenya wa kununua data hauko sahihi.
Mhm. Ukweli. Ukweli.
So right now sote tunaumia, okay?
Hiyo ni ukweli.
As a country, all of us kama nchi tunaumia.
Nchi kama nchi.
Sasa basi, mambo ni mawili ambayo wewe unapaswa kujifunza leo, kesho, daima na milele.
Yes.
Mambo mangapi?
Oh, mawili tu.
Mawili peke yake, na ndio kauli ya siku asubuhi ya leo.
Yes. Twende nayo.
Jambo la kwanza laitwa ongeza, jambo la pili laitwa punguza.
Ongeza, punguza.
Punguza. Hiyo kitu isikutoke katika akili yako. Ongeza, punguza. Ongeza, punguza.
Punguza.
Isikutoke katika akili yako maishani mwako daima dawama.
Ongeza. Ebu, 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 ebu.
Punguza. Ongeza, punguza.
Punguza.
Ongeza, hiyo kitu isiwahi kukutoka katika maisha yako.
Ongeza. Ongeza, punguza. Ni hivyo venye nafikiria.
Mimi mwenyewe nitakupatia hadithi yangu.
Yes. Okay.
Hakuna hata media house moja ambayo wafanyakazi hawakukatwa mshahara.
Ukweli kabisa.
Hakuna hata media house moja ambayo wafanyakazi hawakufutwa.
Ukweli.
Kwa hivyo hata sisi wenyewe tumekatwa mishahara hapa tulipo. Mimi hapa nilipo nimekatwa mshahara. Walakini nataka nikwambie kitu kimoja. Katika hii hali ya 2020 nimejifunza ongeza, punguza.
Punguza.
Ongeza, punguza.
Punguza.
Ongeza ni nini? Ongeza ni hivi kwamba mahali nilipo lazima nitafute njia ya kuongeza mapato yangu. Okay? Ongeza mapato yangu.
Oh.
Okay? Ongeza mapato yangu namna gani?
Oh.
Ndo nikafungua ile car wash yangu ya kwanza, nikaongeza mapato pale.
Ah, yeah. Ukweli.
Nikafungua car wash ya pili, nikaongeza mapato pale. Nikaenda mahali kidogo, nyumba fulani, nikaweka rent pale, nikaongeza mapato. Ongeza. Hiyo ni pati ya kuongeza.
Kuongeza.
Punguza ni ile pati ya kupunguza matumizi.
Ni oh.
Mimi mnajua nimeacha ulevi kabisa.
Kama ulikuwa unapiga sherehe ya 2000, sasa hii unapiga ya 200 tukiendanga.
Yes, mimi sinunui pombe. Sinunui pombe mimi.
Oh.
Nimepunguza matumizi. So lazima katika maisha yako milele uwe unaongeza, punguza. So nimepunguza matumizi pale kwa kusema kwamba silewi.
Ah, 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 ah.
Number 2, mimi mwenyewe na nikamwambia mke wangu tumepanda pale katika garden ya nyumba mboga, hatununui mboga sisi. Kwa hivyo tumepunguza matumizi ya kununua mboga. Tunachuna tu tunapika, tunachuna mboga tunapika. So katika maisha yako leo, kesho na it is the simplest formula.
Ah.
It is the simplest formula. Mahali popote ulipo, ongeza,
Punguza.
ongeza, punguza.
Ongeza, punguza. Ongeza. Mimi siharibu ya siongezi. Ya leo nilikuwa nimepanga ya wachawi na siongezi.
Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Ongeza, punguza.
Punguza, ongeza, punguza, ongeza na utaishi.
Ongeza, punguza. Ah. Mimi siongezi.
Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.